Na unajua kwamba huwezi kuwa na pesa inayozidi akili yako. Kama akili yako ni ya 10,000 utakaa na 10,000. Kama akili yako ni ya 100,000, hata kama ukienda kukopa milioni 10 utaitafuna sana sana. Utanunua simu ya touch, utanunua utakula chipsi, utakula bata, utanunua king'amuzi cha kikubwa na chenye kifurushi cha juu, utafanya matanuzi, ili mradi tu ubaki na 100,000, kwa sababu akili yako ni ya 100,000. Kwa nini? Kwa sababu kipawa huwa kinakuwa, kinapokuwa kinaongeza akili, kikikuongezea akili, akili kubwa inafanya makubwa. Unajua, ukienda nyuma kabisa, watazame viongozi waliogusa maisha ya watu. Tuanze na kiongozi mmoja anaitwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema akiwa na miaka 12 alianza kuexercise kile kipawa. Siku moja wamebatana na wazazi wake wakaenda Yerusalemu. Sorry, wakaenda Yerusalemu huko. Walivyofika huko kwenye sherehe zao zile za kidini walizozizoea, wakati wanarudi, kwa sababu kavulana kale ka Yesu kalikuwa na miaka 12, kakajichanganya kwenye kundi la watu. Baba na mama wakajua haka kadogo na kenyewe ni kajanja kajanja, tuko nako kwenye msafara. Hao wakaongoza mpaka Nazareti kwao. Walipofika nyumbani, wakashangaa wako peke yao bwana, kale kabwana mdogo hakapo. Wakaanza kukatafuta tafuta tafuta, na wewe uliza kwa jirani, hamna. Kumbe kamebaki Yerusalemu. Wakatafuta, baadaye walivyorudi Yerusalemu kakakuta kako kwenye sinagogi, kanahojiana na wale majamaa wasomi, wataalamu wa dini, Mafarisayo waliobobea, kanawauliza maswali mpaka vichwa vinauma, eh? Sasa wanauliza dogo, vipi, mbona umebaki huku? Kakawajibu, yani hamjui kama natakiwa nikae kwenye nyumba ya bwana wangu ya Mungu. Lakini mimi nachotaka kujifunza hapa ni kitu kimoja, kwamba Yesu alianza kutumia kipawa chake akiwa mdogo, hakikuwa dormant. Tunapozungumza ya kwamba at the age of 33 alikufa akatimiza kusudi, akafikia kilele cha kipawa chake, lakini alianza kutumia kipawa alipokuwa mdogo. Taratibu taratibu kipawa kikakua pamoja na yeye na akawapendeza wanadamu na kumpendeza Mungu, na hivyo ilikuwa ni rahisi kwenye kilele cha kipawa chake kufanya yale makubwa ambayo Mungu alikusudia ayafanye. Fuatilia akina Nelson Mandela, wamefikia kilele cha kuwa rais wa nchi kubwa ya South Africa. Mfuatilie alianza harakati lini, tangu akiwa mdogo, akiwa yuko shuleni, akiwa yuko huko akiwa mdogo kabisa akaanza harakati, kile kipawa kikachemka, akaanza kukitumia kipawa chake katika umri wa udogo. Imagine kama Nelson Mandela angesubiri kuanza kutumia kipawa chake akifikia ule umri ambao alienda Ikulu, pengine asingekuwa na hiyo mabavu, asingekuwa na hiyo akili ya kutosha kuongoza nchi. Lakini watazame akina Mwalimu Nyerere, wameanza kuwa radical wakiwa ni watoto ambao wanaonekana watukutu wenye ufahamu na maswali magumu magumu tangu wakiwa wanasoma huko, wakaonekana kwamba hawa watoto sio watoto wa kawaida. Walitumia vipawa vyao katika umri mdogo, na walipotumia vipawa katika umri mdogo, vile vipawa vikakuwa pamoja nao, na vilipokuwa pamoja nao, walipofikia katika kilele cha utumishi wao, wakafanya mambo makubwa, dunia nzima ikawa admire, ikawashangaa, ikaangalia hekima yao, ikashangaa uwezo wao. Lakini ule uwezo haukutokea ghafla, ulikuwa ni mchakato. Nini ninachotaka kuzungumza kwako ndugu yangu na unayenifuatilia na kusisitiza, ukishagundua kipawa chako hakikisha unakitia katika utendaji, hatua moja baada ya nyingine. Weka mkakati kila siku, anzia pale ulipo. Mbio zinaanzia pale ulipo, anzia pale ulipo, anza kuexercise kile.